Na khunenda khubukananga. Tulikuwa tuna
Wakulima wanapeleka miwa na hawalipi. Najua factory zote zilipeleka mambo kotini ya mambo ya kulipa wakulima wetu. Tulikuwa tunalipa shilingi 6,000, lakini ile Agricultural Finance Authority AFA walirudisha tani kutoka shilingi 6,000 mpaka 5,000. Na kwa sababu hiyo inagandamiza na kuumiza wakulima wetu, mambo iko kotini, na sisi tunasema mkulima lazima, mkulima wa miwa apewe haki yake. Kwenyile itani balipa shilingi 6,000 okhutsia imberi, hapana khukalukha hasi tawe. Kila bwene. So sisi tunaunga mkono zile kampuni zetu ambazo zilipeleka mambo kotini, na sisi kama viongozi na mimi kama champion wa mambo ya miwa, I want to insist ya kwamba wakulima wakipeleka miwa katika factory zetu lazima ton ikiwe not less than 6,000 per ton, na hiyo ndio msimamo wetu. Na pia tutashirikiana karibu sana ili tuhakikishe kampuni yetu ya Mumias Sugar, mwenye trustee wa makhuwa ka Mumias, Mheshimiwa PK, tutashirikiana na yeye ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata haki yao, wafanyakazi wanapata haki yao. That is our priority kama viongozi wa hapa. Nitakuwa mtetezi wa wajane. Tumeanza na jeshi 3,000. Mwaka ujao najua pia tutakuwa na mkutano wa wajane 10,000 hapa Kakamega, na hiyo ndio jeshi yangu ambayo nitakuwa natembea nayo kama mtetezi wa kwanza wa wajane katika gatuzi letu la Kakamega. Bandu wetu kanisa, nashukuru.